Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi gani tutaimba, waliokombolewa wakusanyikapo, waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba, waliokombolewa wakusanyikapo, na uwazia unyakuo katika makao yetu yaliyobarikiwa huko juu, waliokombolewa wakusanyikapo. Jinsi tutakavyoimba wimbo wa mbinguni katika mji ule hewani, waliokombolewa wakusanyikapo. O, waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba, waliokombolewa wakusanyikapo. Kutakuwa na maandamano makubwa kwenye mitaa ya dhahabu, waliokombolewa wakusanyikapo. Lo, muziki uliojelo kuimba kulikoje, ama mji lo utazungukwa, waliokombolewa wakusanyikapo. Katika mji watu ujao, waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba, waliokombolewa wakusanyikapo. Watakatifu wataimba hadithi ya ukombozi kwa sauti zao na nguvu za nguvu, waliokombolewa wakusanyikapo. Kisha malaika wote watasikiliza, kwa maana hawawezi kuimba wimbo huo, waliokombolewa wakusanyikapo. O, waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba, waliokombolewa wakusanyikapo. Kisha Mwokozi atatoa maagizo ya kuandaa karamu, waliokombolewa wakusanyikapo. Nasi tutasikia mwaliko wake, njooni nyinyi mliobarikiwa na Bwana, waliokombolewa wakusanyikapo. O, waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba, waliokombolewa wakusanyikapo. Tumwimbie kweli kweli, waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba, waliokombolewa wakusanyikapo. Mpigiani makofi jioni ya leo.
Don't you love that?
Je, hamupendi wimbo huo? Waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba, waliokombolewa wakusanyikapo. Ubeti wa mwisho. Kisha Mwokozi atatoa maagizo ya kuandaa karamu, waliokombolewa wakusanyikapo. Nasi tutasikia mwaliko wake, njooni ninyi mliobarikiwa na Bwana, waliokombolewa wakusanyikapo. O, waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba, waliokombolewa wakusanyikapo. Mpigieni makofi mara moja zaidi. Sasa kwa nini unapiga makofi? Mbona wazia vile itakavyokuwa huko? Tuliokombolewa tukaoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba, waliokombolewa wakusanyikapo. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
You got to be redeemed to go
Unajua, unapaswa uwe umekombolewa ili uweze kwenda kwenye hayo makao ya baadaye.
Who's going to that future home?
Nani ataenda kwenye hayo makao ya baadaye?
When the redeemed.
Hapo ndipo tutakusanyika
That's when we'll be gathering in.
Tutakuwa tutakapokusanyika.
Washed like snow.
Wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba waliokombolewa wakusanyikapo. Ubeti wa tatu, watakatifu wataimba hadithi ya ukombozi kwa sauti za wangavu zenye nguvu, waliokombolewa wakusanyikapo. Kisha malaika wote watasikiliza, kwa maana hawawezi kuimba huo wimbo. Waliokombolewa wakusanyikapo, o waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapata sauti, jinsi tutaimba waliokombolewa wakusanyikapo. Bwana sifiwe. Lo, jinsi gani tunavyoshukuru leo. Amina.
Be more thankful than that.
Ni shukrani zaidi ya hiyo.
We're Pentecostal people.
Sisi ni Wapentekoste. Haleluya!
Amen.
Amina.
We should be really happy.
Tunapaswa kuwa na furaha kweli. Waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba waliokombolewa wakusanyikapo, waliokombolewa wakusanyikapo, wameoshwa kama theluji, huru na dhambi zote. Jinsi gani tutapaza sauti, jinsi tutaimba waliokombolewa wakusanyikapo. Bwana sifiwe sana.
Are you happy to
Je, unayo furaha kujazwa na Roho? Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
They think we're a bunch
Wao wanafikiri sisi ni kundi la nati. Hata hivyo, Hapana, sio.
Oh, we're not.
Lo, sisi ni kundi la nati.
Oh, aren't you happy to be a nut?
Je, huna furaha wewe ni kuwa ni nati? Lo, ninayo furaha mimi kuwa nati. Amina.
I'm one of them.
Mimi ni mmoja wao.
I'm a believer.
Mimi ni mwamini. Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe. Mwaweza kuketi.
Once again, such a
Kwa mara nyingine tena ni changamko na namna hii na furaha kuwa hapa katika nyumba ya Bwana usiku wa leo, nikiwa tayari kulisikia neno. Tunapenda kuwakaribisha kila mmoja. Sidhani tuna wageni wangapi hapa usiku wa leo walio pamoja nasi, wengi sana. Mungu awabariki, karibuni. Na wote walio kwenye muunganiko wa simu hewani ni ndugu na dada waliounganishwa hewani, ambalo ni jambo la kupendeza kutoka ulimwenguni kote. Amina, karibuni. Amina.
We are part of
Sisi ni sehemu ya ule uchumi mkuu wa Mungu. Ikiwa ninyi mmeketi sebuleni mwenu na mko makanisani na sehemu mbalimbali ulimwenguni ambao mmeunganishwa hewani pamoja, sisi sote ni sehemu ya bibi harusi mkuu wa Mungu, uchumi wake mkuu tulioungana pamoja.
And what
Na ni kitu gani kinachomuunganisha pamoja bibi harusi? Neno. Ndilo jambo pekee linaloweza kumuunganisha bibi harusi huyu. Tunajua hilo, hatuwezi kulisema vya kutosha kwa sababu ni kweli. Hakuna mhudumu awezaye, mimi siwezi. Ujumbe huu ndio unaomuunganisha bibi harusi wa Yesu Kristo. Amina.
Praise the
Bwana asifiwe.
Praise
Bwana asifiwe. Umesha kuketi. Ukishapata ufunuo huo, unasisimkwa sana moyoni mwako na kukufanya uchangamshwe sana hivi kwamba kila wakati ujumbe unakuwa ujumbe mpya kwako. Siku zote umekuwa ukiwaka moyoni mwako, lakini inakufanyia jambo fulani wakati unapojua kuwa wewe ni mmoja wao. Haijalishi shetani anasema nini, haijalishi unashindwa mara ngapi, ni kwamba wewe ni mmoja wao na hakuna lolote analoweza kufanya kuhusu hilo. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ametuambia
Time and time again
wakati na wakati tena na tena kwamba kanda hizi ni huduma yake ya kanda.
We believe
Tunaamini hivyo. Hilo ni kwa ajili yetu, kile tunachoamini na tunachoshikilia. Mara ngapi yeye ametuambia? Anasema, rejeleeni kwenye hizo kanda, rudini kwenye hizo kanda, semeni hasa kile kilicho kwenye hizo kanda.
He tells us over and over again, it is a tape ministry.
Anatuambia tena na tena ni huduma ya kanda.
It is what God has provided for the bride of Jesus Christ.
Ndiyo Mungu aliyoiandaa kwa ajili ya bibi harusi wa Yesu Kristo.
Is this message.
Ni ujumbe huu.
How wonderful.
Ni ajabu jinsi gani!
You don't have to take my word for it.
Huna haja ya kuchukua neno langu mimi, ikiwa yeye alisema nini, alifanya nini, hawaweza kusikia mwenyewe.
It is, what did he say? What did he do? You can hear it for yourself. There's never been a time ever that being able to do that, except for right now.
Hakujawahi kuwa na wakati wowote kamwe kuweza kulifanya jambo hilo isipokuwa sasa hivi.
Let us never take it lightly. Let us never let it become common to us, this message that it is, and here's what he says.
Tusilichukulia kirahisi kamwe, tusiruhusu liwe la kawaida kwetu. Ni ujumbe huu, huo ndio, na hiki hapa kile yeye alichosema.
And so many times that we hear in the message over and over and over again, and then we miss it, and something he brings it to life for us.
Na ni mara nyingi sana tunalisikia katika ujumbe tena na tena na tena, na kisha tunalikosa jambo fulani analoliuisha kwa ajili yetu.
Guess what?
Wajua kwa nini?
He's going to do that again tonight.
Yeye anaenda kufanya jambo hilo tena usiku wa leo.
Promise.
Naahidi.
You know, it is true that these tapes are not for everyone.
Unajua ni kweli kwamba kanda hizi si za kila mtu.
It's a fact.
Huo ndio ukweli.
It is the truth.
Ni kweli.
Brother Branham said, I said it so many times.
Ndugu Branham alisema, nilisema jambo hilo mara nyingi sana. Kanda hizi zinaenda tu, ninazungumzia kusanyiko langu.
These tapes goes only, I'm speaking to my congregation. That's us.
Hao ni sisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hey.
Amina.
Praise.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hey.
Amina. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ketini.
So these tapes are only for his congregation.
Kwa hiyo kanda hizi ni kwa ajili ya kusanyiko lake tu.
I'm not responsible to what give you to shepherd.
Mimi siwajibiki na wale Mungu aliokupa kuwachunga.
I'm responsible for what kind of food I feed these people.
Mimi nawajibika na aina ya chakula ninachowalisha watu hawa.
So he's feeding these people tape food.
Kwa hiyo yeye anawalisha watu hawa chakula cha kanda.
What he says.
Ndivyo anavyosema.
Praise the Lord. He says, this is what he did for us.
Bwana asifiwe. Anasema hiki ndicho yeye alichotufanyia.
What God did for his people.
Kile Mungu alichowatendea watu wake.
He says, this is for this tabernacle only.
Yeye anasema hiki ni kwa ajili ya maskani haya pekee.
See?
Mnaona?
Now, if the people want to listen to the tapes, that's up to them.
Sasa kama watu wanataka kusikiliza kanda, hiyo ni juu yao, bali mimi ninawazungumzia wale Mungu alionipa.
But I'm speaking to what God has given to me. Are you glad for that tonight?
Je, umefurahi kwa ajili ya hilo usiku wa leo?
Hey,
Amina.
that's prophecy being fulfilled.
Huo ni unabii umetimia.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana sifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
How wonderful is reading that quote, and it's like, Lord, that is, but we know the scriptures have multiple meanings.
Ni ajabu jinsi gani kusoma nukuu hiyo, na ni kana kwamba Bwana, tunajua maandiko yana maana nyingi.
He meant something then that he was in talking to the people.
Alikuwa na maana fulani basi kwamba alipokuwa akizungumza na watu alikuwa akiwalipua wakati walipokuja kuhusu ndoa na talaka.
He was blasting where they come in about marriage and divorce. He said, it was my people's sins I remitted.
Alisema ni watu wangu hao ndio dhambi zao zimeondolewa.
Whoa.
Lo, nataka kuwa katika kundi hilo.
I want to be in that group. I want to be part of that congregation.
Nataka kuwa sehemu ya kusanyiko hilo.
We are part of that congregation.
Sisi ni sehemu ya kusanyiko hilo.
Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. So it is when he says that, truly, that is prophecy being fulfilled here today.
Ndivyo ilivyo anaposema ni kwamba hakika huo ni unabii umetimia siku hii ya leo.
Is listening to those messages and those tapes.
Ni kusikiliza jumbe hizo na kanda hizo. Ndilo neno la Mungu kwa ajili ya watu leo.
It's the word of God for the people today. So how important is it to hear the tapes?
Kwa hiyo ni muhimu jinsi gani kusikiliza kanda?
He said it is life and death.
Alisema ni uzima na mauti.
Why?
Kwa nini?
He says to misplace or misinterpret one word.
Anasema kuliweka mahali pasipo pake au kulifasiri vibaya neno moja.
He said was death.
Alisema ni mauti.
Wow.
Lo!
Misinterpret. That's why Eve go back how many times did he tell us?
Kulifasiri vibaya. Ndio maana Hawa akarudi nyuma.
What did she said?
Yeye alituambia mara ngapi Hawa alifanya nini?
He said Satan reasoned with her. It sounded good.
Alisema shetani aliojana naye lilisikika sawa, likasikika kuwa kweli, naye akasema hakika.
It sounded right. He said, surely. And because she said surely, and Satan said that, and she accepted that lie.
Na kwa sababu yeye alisema hakika, shetani alisema hivyo, naye akakubali uongo huo.
If she went back to the word and checked it,
Ikiwa angerudi kwenye neno na kulikagua, yeye asingesema hivyo.
she wouldn't have said that. The word says, but she didn't go back and check.
Neno linasema, lakini hakurudi kwenda kulikagua.
She used her mind. She reasoned.
Alitumia akili yake, alioji.
So every man's word, every minister's preaching, everybody that says anything, it has to be checked to God's word.
Kwa hivyo neno la mtu yeyote, mahubiri ya kila mhudumu, kila asemaye jambo lolote halina budi kukaguliwa kwa neno la Mungu.
That is the absolute. We have an absolute.
Hiyo ndiyo yakini.
We have an authority.
Tunayo yakini, nayo mamlaka.
Everything has to be checked.
Kila kitu hakina budi kukaguliwa.
What I say to you is to come back to saying something to you.
Ninapowaambia nijapo niwaambie jambo fulani, je, ninawaambia kitu kilicho kinyume?
Am I telling you something out of context?
Siombiwe hivyo, bali mimi ninawaambieni nendeni kwenye neno.
I pray not. But I tell you, go to the Word. You got to go to the Word for yourself.
Yakubidi kwenda kwenye neno mwenyewe, lakini kila kitu, kila mtu anayo fasiri yake mwenyewe, wazo lake.
But everybody's got their own interpretation, their own idea. You have to find out is what God is trying, what's he trying to do?
Yakubidi kujua kile Mungu anachojaribu kufanya.
He stored up the food so that we would go back and check it for ourselves.
Yeye anajaribu kufanya nini? Yeye alikihifadhi chakula ili sisi tupate kurudi kulikagua sisi wenyewe.
You've heard it said, but it is the same anointing.
Mmesikia hili likisemwa ati mbona upako ule ule?
Have you ever heard that said before?
Je, mmewahi kulisikia hilo likisema hapo nyuma?
It is the same anointing. He says it is the same anointing.
Ni upako ule ule. Yeye alisema ni upako ule ule, naye anasema unaweza kuwa upako ule ule.
And he says it can be the same anointing. He says, but that anointing can be false.
Anasema lakini upako huo unaweza kuwa wa uongo.
Wow.
Lo!
Guess what he said?
Ndivyo yeye alivyosema.
We listened to the message, anointed ones in the end time.
Tulisikiliza ujumbe wa wapako mafuta katika wakati wa mwisho.
He says, can it be the same anointing?
Anasemaje?
He said, it is the same genuine, the same anointing, and it can be false.
Huo ni upako ule ule. Anasema upako ni ule ule halisi, nao waweza kuwa wa uongo.
That's cutting it really close.
Huko ni kufanana sana. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na hakika kwamba ninawaelekeza wapi huduma yoyote ile, mtu yeyote yule, ni lipi wanalojaribu kufanya.
So we have to be for sure that what am I pointing you to? What is any ministry? What is anybody? What are they trying to do? That's our guidepost. That's our anchor that has to go back.
Hiyo ndiyo nguzo yetu ya kuongozea, nanga yetu ambako tunakorudi.
Am I pointing you to me?
Je, ninawaelekeza kwangu mimi?
Are they pointing you to themselves, into their ministry, into what they think or their idea?
Je, wao wanawaelekeza kwao wenyewe kwenye huduma yao, kwenye yale wao wanayofikiria au kwenye wazo lao?
Anybody. It doesn't have to be a minister. It's anybody else. You start talking with the message with somebody.
Kila mtu anayekuwa mhudumu ni mtu yeyote anayeanza tu kuzungumzia ujumbe na mtu fulani.
And there's a lot of preachers that are not ordained preachers.
Kuna wahubiri wengi ambao hawajawekwa kuwa wahubiri.
Amen.
Amina.
There's a lot of them that's saying this, and Brother Branham said this, Brother Branham said that, and this means this, and this means that.
Wapo wengi wasemao hili na ndugu Branham alisema hivi, ndugu Branham alisema vile, na hili linamaanisha hivi na hili linamaanisha lile.
Nonsense. You got to check it by the word, he said.
Upuuzi. Inakubidi ulikague kwa neno, ndivyo alivyosema.
That's the only way that you can do it, is if you point them back to the word.
Hiyo ndiyo njia pekee unayoweza kufanya jambo hilo, ikiwa utawaelekeza kurudi kwenye neno.
Now that has to see is the only way you can do is by listening to the word to see if that's God's vindicated word for the hour is what's being said.
Sasa hiyo inabidi nione ndiyo njia pekee unayoweza kufanya, ni kwa kusikiliza neno ili kuona kama hilo ni neno la Mungu lililothibitishwa la wakati huu.
If you don't listen to the word, then you don't know whether it's truth or not.
Ndivyo ilivyosema, usiposikiliza neno basi hujui kama ni kweli au la.
And that's what happens to the people.
Na ndilo linalowatokea watu, wanaenda mbali na neno.
They get away from the word. Stay with the word.
Kaeni na neno, na njia pekee unayoweza kukaa na neno ni kusikiliza neno.
And the only way you can stay with the word is listening to the word. A true anointed pastor of God,
Mchungaji wa kweli wa Mungu aliyetiwa mafuta angepaswa kupenda kuzicheza kanda kwa kusanyiko lake.
he should love to play the tape to his congregation. Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Why wouldn't you?
Kwa nini usipende?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
I would want to.
Ningetaka kunini hii, nataka nini hii langu, nataka kusikia sauti ya Mungu.
I want him to hear the voice of God. Why wouldn't I want him to? I ain't got nothing.
Vema, kwa nini nisingependa kufanya hivyo?
What I say is where it is.
Sina lolote nisemalo liko hapo, ndivyo ilivyo.
And I expect you, as you come up, Brother Joseph, you said this and you said it out of context.
Nami nawatarajia mnijie, ndugu Joseph, ulisema jambo hili nao ulisema kinyume na lilivyo.
I'd want to come up here and say, forgive me. I'm sorry, I did.
Nami ningependa kuja hapa na kusema nisameheni, na nasikitika nilifanya hivyo, nilikosea, kwa sababu neno ndiyo yakini.
I was wrong. Because the word's the absolute. When somebody writes into us at Voice of God, or they write to me, or they say, what did Brother Branham say about such and such and such and such, is we try to help them out, and we try to, here's a few quotes, but the end result is go to the word for yourself.
Wakati mtu fulani anapotuandikia huku Voice of God na ananiandikia mimi binafsi, ama wanasema kwa nini ndugu Branham alisema kuhusu hivi na hivi na hivi na vile, ni kwamba tunajaribu kuwasaidia, nasi tukitumia nukuu chache, lakini mwisho wake ni wewe kwenda kwenye neno mwenyewe.
You go find out what that prophet said.
Nenda ukaone kile nabii huyo alichosema.
It's the word, it's for you.
Hilo ni neno kwa ajili yako, ndio maana lilirekodiwa.
That's why it's recorded. Where do you think I'm getting it?
Nafikiri mimi ninalipata wapi?
I'm getting it the same place you get it. It's the fountain of life. It's all the answers are there.
Ninalipata mahali papo hapo unapolipata. Hiyo ni chemichemi ya uzima.
Everybody wants the easy way.
Majibu yote yako hapo.
Get on your knees and find out yourself.
Kila mmoja anataka njia rahisi. Wewe nenda magotini ukajionee wewe mwenyewe.
Lord, show me.
Bwana nionyeshe.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he always answers prayer.
Na yeye daima ujibu maombi.
It's like my mother used to say, it might not be a day, it might not be a week, it might not be a month, but he will.
Ni kama jinsi mama yangu alivyozoea kusema, huenda isiwe siku ama wiki, huenda isiwe mwezi, lakini yeye atajibu, naye amekuwa akituonyesha jambo hilo.
He'll answer. And he's been showing that to us. He's been telling us to us.
Yeye amekuwa akituambia, nasi tumekuwa tukizunguka tu katika jangwa hili kwa muda mrefu.
We've been wandering around in this desert for a long time. I'm ready to go home. Who's ready to go home?
Niko tayari kwenda nyumbani. Nani aliye tayari kwenda nyumbani?
Amen. We're going to find out about it tonight.
Amina. Tutaliona hilo usiku wa leo.
Amen.
Amina.
It is wonderful of all the things that you can hear and we say in the tapes of this message of what we do and what we believe.
Ni ajabu ya mambo yote mlioyafanya hapa, nasi tunasema katika kanda hizi, katika ujumbe huu na kile tunachofanya na kile tunachoamini, nasi tunapenda jambo hilo, lakini kuna jambo katika hilo zaidi ya hilo.
And we love that. But there is something more to it than that. What do we really look like? Brother Branham said the other night, he said, look through God's looking glass.
Tunaonekanaje hasa? Ndugu Branham alisema hivi majuzi usiku, anasema tazama kupitia kioo cha kutazamia cha Mungu.
Did you hear him say that? He said, you have to look through God's looking glass.
Unamsikia akisema hilo?
And he says, then what do you see?
Alisema inabidi uangalie kupitia kioo cha Mungu cha kujitazamia, naye anasema unaona nini?
He says, what do you see when you look in there?
Anasema unaona nini unapotazama mle?
Do you see the life of Christ living through you?
Je, unaona maisha ya Kristo yakiakisi kupitia kwako?
Do you see that token living in your life?
Je, unaona ile ishara ikiishi maishani mwako?
So the world sees the very basics.
Kwa hiyo ulimwengu unaangalia mambo ya msingi sana, na wakati mwingine tunayaendea mambo makubwa ya kina na kila kitu tunarudi tu kwenye maandiko.
Sometimes we get off on the big deep things and everything. Go back to just to the scripture, what God says.
Mungu anasema nini wakati mtu anapo kupiga kofi?
When somebody smacks you, do you turn the other cheek?
Je, unageuza shavu lingine?
True. It is.
Lo, hilo limeumiza kweli. Ni hivyo.
That it is. Do they see long suffering?
Je, wanaona uvumilivu?
They see goodness, gentleness, meekness, patience.
Je, wanaona wema, upole, utauwa, saburi?
Or they see fussing and fighting and argument, grudges, all those little bitty things.
Ama wanaona kuzozana, kupigana na kubishana, chuki, mambo hayo madogo madogo.
We worry about sometimes the big things, and it's the little things.
Nasi tunahangaikia wakati mwingine mambo makubwa na ni mambo madogo.
That's the life of Christ, our everyday life with him.
Hayo ndiyo maisha ya Kristo, maisha yetu ya kila siku pamoja naye.
God has to see that living through us. That's the reflection.
Mungu anahitaji kuona hilo likiishi kupitia sisi, uakisi huo.
We just can't say it, he said. We must live it.
Yeye alisema hatuwezi tu kulisema, yatubidi kuliishi, yatubidi kuyaishi maisha hayo kila siku.
We must live that life every single day. Will you fail?
Je, utashindwa? Hakika utashindwa.
Absolutely, you're going to fail. He says you're going to fail.
Alisema utashindwa, lakini je, umepotea?
But are you lost? I ain't lost.
La, siwezi kupotea.
I fail, but God has provided way for me.
Nashindwa, lakini yeye ana Mungu anayo njia iliyoandaliwa kwa ajili yangu.
It's what he meant. He says that if you fail every single day, and when you fail, though, it is what do you say?
Ndicho alichomaanisha. Anasema kwamba ikiwa utashindwa kila siku, na wakati unaposhindwa unasema nini?
You know what?
Unajua nini? Hilo tu halina lolote.
There ain't nothing to it.
Mimi siwezi tu kulifanya, siwezi kuliishi.
I can't do it. I can't live it. It's not what you say, though, is it?
Sivyo unavyosema hata hivyo, sio?
Lord, forgive me.
Bwana nisamehe Baba, nisamehe Bwana, nilikukosea Bwana, nisamehe.
Father, I'm sorry, Lord. I failed you, Lord. Forgive me.
Nataka kuwa mwana na binti halisi wa Mungu.
I want to be a real son and daughter of God. That's what I want to be from the bottom of my heart.
Hivyo ndivyo ninavyotaka kuwa kutoka ndani ya moyo wangu.
Is that what you say?
Je, ndivyo unavyosema?
He said, now, that's what I want to hear you say.
Alisema sasa ndiyo maana ninataka kukusikia ukisema.
Listen to what he says here. He said the other night, he says, sometimes believers are put to the test.
Sikiliza kile anachosema hapa. Alisema usiku ule, anasema mara kwa mara waamini hujaribiwa.
Not sometimes, every time.
Si mara kwa mara, kila wakati.
Oh, beautiful.
Lo, inapendeza.
He says, every son that cometh to God must be chastened, tried, and child-trained.
Anasema kila mwana anayekuja kwa Mungu hana budi kurudiwa, kujaribiwa, afunzwe kama mtoto.
Remember the trials, the dusty roads, the hot sun, the persecution.
Kumbukeni hayo majaribu, zile barabara zenye mavumbi, joto la jua la mateso, lakini uaminifu wa moyo wako unavifua vitu hivyo mpaka vinakuwa tayari kufinyangwa.
But the loyalty of your hearts beat the material till she is ready to go into the mold. Isn't that beautiful?
Hilo si ni zuri?
He's testing us, he tries us, and he proves us.
Anatujaribu, anatupima na anatuthibitisha.
And he says that what it is, we prove that, our wealth and what we want, our treasures, they're not here on this earth.
Naye anasema kwamba nini hii, ya kwamba kile tunachotaka, mali zetu na hazina zetu hazipo hapa duniani na haziko hapa. Yeye anaenda kututhibitishia.
And they're not here. He's going to prove to us.
Anasema anataka tuone jambo hilo, sio hapa.
He says he wants us to see that.
Huna hamu Baba, sina hamu.
It's not here. You have no desire. Father, I have no desire.
Anajaribu kutuambia nini?
What's he trying to tell us?
Tunayo makao ya baadaye.
We got a future home.
Tunaenda kwenye makao yetu ya baadaye, na ndivyo atakavyotuambia usiku wa leo kuhusu hilo.
We're going to a future home. And that's what he's going to tell us about tonight. We're not going to stay here. This is their world.
Hatutabaki hapa.
This is their place.
Hii ni dunia yao wao, hapa ni mahali pao.
We're going to go to that future home.
Sisi tunaenda kwenye makao haya baadaye, na tunapofanya hivyo, anasema kwamba neema yake yatutosha.
And when we do, he says that his grace is sufficient for us. Is if we hold on to that, quit looking at ourselves.
Ni kwamba tukishikilia hilo tutaacha kujitazama wenyewe.
Then he says he has provided that he has told us with his bride.
Kisha anasema ameandaa hilo, anatuambia sisi bibi harusi wake, ametuambia kwamba ametupa imani, amemruhusu Baba atupe imani ya nabii wake.
He has told us that he has given us the faith. He has allowed Father to give us the faith of his prophet. The faith of his prophet.
Imani ya nabii wake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
So it is that just when you think sometimes that you don't have, and if we believe that, he said he asked the Lord, and the Lord he allowed him to give it to us.
Kwa hivyo ni ubunifu huo wakati unadhani wakati mwingine huna, na ikiwa sisi tunaamini kuwa yeye alisema alimwomba Bwana naye Bwana alimruhusu atupe hiyo.
So with that faith, he has proven to us over and over again that this is the right way.
Kwa hiyo kwa imani hiyo anatuthibitishia tena na tena kwamba hii ndiyo njia sahihi.
But tonight, he's going to tell us about that future home, that place that where we're going to be at.
Lakini usiku wa leo atatuambia kuhusu hayo makao ya baadaye, maana mahali hapo dunia tutakayokuwamo.
You know, it struck me as talking to the brothers tonight, and we want to get right into the Word because it is really a lengthy message, 3 hours and 30 minutes long, and I know it's a long time, but you know how wonderful.
Wajua, ilinigusa pindi nikizungumza na ndugu usiku wa leo. Tunataka kuingia kwenye neno moja kwa moja kwa sababu ni ujumbe mrefu sana wa masaa 3 na dakika 30. Na mimi najua ni muda mrefu, lakini unajua jinsi inavyopendeza.
Never before in history has the bride been able to do what we're doing right now.
Hilo halijawahi kutokea katika historia. Je, hivi bibi harusi aliwahi kufanya kile tunachofanya sasa hivi? Kamwe hilo halijawahi kutokea.
Never has that happened.
Ndugu Branham alifurahi sana na kushukuru ya kwamba ni hivyo, nami najua wakosoaji na yaliyopo na kila kitu.
Brother Branham was so thrilled, so thankful, and that it is. And I know the critics and that are there and everything. It's not because I'm up here and what I'm saying. It's his message.
Sio kwa sababu niko hapa juu na yale ninayosema, ni ujumbe wake, ni neno.
It's the word. We rally around this word. That's what brings us together, this word.
Tunalitegemea daima neno hili. Hilo ndilo linalotuleta pamoja, neno hili.
But Brother Branham was so thrilled.
Lakini ndugu Branham alifurahishwa sana.
He says that they're listening in Dallas, they're listening in down in Florida, they're listening in Maryland, they're listening in those places.
Anasema kwamba wanasikiliza muda huu huko Dallas, wanasikiliza muda huu huko Florida, wanasikiliza pamoja huko Maryland, wanasikiliza pamoja katika maeneo hayo.
He was so thrilled that one time the bride was listening to him bring the anointed message at one time.
Ilisisimua sana hivi wakati mmoja bibi harusi alipokuwa wakimsikiliza akileta ujumbe uliotiwa mafuta wote kwa wakati mmoja, alijua ni nguvu iliyoje ilivyokuwa ndani ya jambo hilo.
He knew what power that there was in that. How wonderful it was. Tonight, they're around the world listening into this message.
Ni ajabu jinsi gani usiku wa leo wako kote ulimwenguni wakisikiliza ujumbe huu, ulimwenguni kote.
Around the world. Oh, my goodness.
Lo, Mungu wangu!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Oh, how thankful I am.
Lo, jinsi ninavyoshukuru. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. So just remain standing. We want to go right into the message, and
Tubaki tumesimama.
Ninataka kuingia moja kwa moja katika ujumbe, na kila wakati ninapokuja hapa nanyi najisikia vibaya sana na kuomba msamaha kwa kuwachelewesha kuketi. Nilisema najisikia kana kwamba Bwana nisamehe, naongea sana. Tuko hapa kulisikia neno hili, na hilo ndilo jambo muhimu zaidi. Nataka kuwatia moyo, nataka kuambia kukaa na ujumbe, nataka kuambia kanda hizi ndio njia sahihi. Ibilisi daima anatupiga, ni vibaya, vibaya kufanya hivi, kufanya hiki. Sitaki kuwa kinyume na mtu yeyote au chochote. Nataka tu kubaki na hili, kuwa kwa urahisi na kukaa na ujumbe huu. Siwezi kuelewa chochote kingine, siwezi kubahatisha, ni uzima na mauti. Huna budi kusikia ujumbe huu, na ninafikiri kwamba makanisa yote yangepaswa yapende kufanya hivyo, lakini kuna kundi la watu wanaotaka kusikia ujumbe huu ambao wanataka kuisikia sauti ya Eliya. Nanyi mko pamoja usiku wa leo mkisikiliza ujumbe huu, na kwa kweli kama kunayo, sina habari, lakini nadhani hii ndiyo mara ya kwanza kwamba tangu ujumbe huu pengine utolewe kwamba bibi harusi ameweza kukaa pamoja na kuusikia kwa ukamilifu wake. Naamini, nadhani
You know, we did it at the tabernacle and heard it many times in churches out in Arizona.
Tulisikiliza maskanini na kuusikia mara nyingi na makanisani huko Arizona, tukinena juu ya ndugu William na makanisa ya ndugu Makodis na makanisa ya Uzima kule Serbia, na huenda walisikia, sijui, yawezekana makanisa baadhi ya waliusikia.
And we're talking to Brother William, Brother McConaughey's church, a lot of churches down in Sierra Vista. And they might have, I don't know, there might have been some churches that have. I never personally sat at a church and listened. We always broke it up.
Sijawahi binafsi kuketi kanisani na kuusikia, daima tuliukata.
But there's a group of people, and I believe you love this message.
Lakini kuna kundi la watu, nami naamini mnaupenda ujumbe huu.
And I pray God don't let us get tired.
Nami naomba Mungu asituache tuchoke, na jalia huyo Roho Mtakatifu atuchangamshe tu usiku wa leo.
Let that Holy Spirit just rejuvenate us tonight, Lord. Open up our hearts, our mind, our soul.
Fungua mioyo yetu au akili au roho zetu.
You cared enough for us.
Wewe ulitujali vya kutosha, ulitupenda vya kutosha kumwambia nabii wako jinsi itakavyokuwa katika makao yetu ya baadaye.
You loved us enough to tell your prophet what it's going to be like in our future home.
Ni upendo ulioje kwenu nyote.
What love is that for you all? God loves you so much.
Mungu anawapenda sana. Alisema yuko huko sasa hivi anatuandalia mahali, kwamba anawapenda, alafu akamleta nabii wake na kuambia yote yanahusu nini.
He said he's over there now preparing a place for us, that he loved you. And then he had his prophet come and tell you what it's all about. If you could have a private interview with Brother Branham tonight, would you want it?
Kama ungeweza kuwa na mahojiano ya faragha na nabii Branham usiku wa leo, ungetaka kufanya hivyo?
Can you imagine sitting down, Brother Branham, tell me, what's it going to be like over there?
Je, ungeweza kuwazia kuketi pamoja na ndugu Branham? Niambie huko kutakuwaje? Wewe umepaona?
You've seen it.
Wewe ni nabii wa Mungu.
You're God's prophet. You know what it's going to be like.
Wewe unajua jinsi kutakavyokuwa.
Tell me.
Niambie.
Tell me, what's it going to look like over there?
Niambie huko kunaonekanaje?
Is it going to be this earth?
Je, itakuwa ni hapa duniani?
Is it going to be in heaven? Is it going to be someplace else?
Itakuwa ni mbinguni?
Will there be oceans?
Itakuwa ni mahali pengine hivi? Kutakuwa bahari?
Will we have winters and summers and falls?
Vema, tutakuwa na majira ya baridi na majira ya kiangazi na kipupwe.
Will there be deserts? Will there be cactuses over there? Will we eat? Will we drink? Will we get tired?
Yatakuwepo majangwa. Na je, mipungate ipo huko?
Where's Jesus?
Tutakula, tutakunywa hivi, tutachoka.
Am I going to see Jesus?
Yesu yu wapi?
I want to see him every single day.
Je, sitamwona Yesu?
What's it going to be like over there?
Nataka kumwona kila siku. Je, huko kutakuwaje?
How big is it? How wide is it?
Je, ni kubwa kiasi gani?
How tall is it?
Ina upana gani na urefu kiasi gani?
All that thing. What are we going to do?
Je, hayo yote ni adhimu?
Is there going to be water that's going to be there? Am I going to get tired?
Tutaenda kufanyaje hivi? Kutakuwa na maji yatakuwa huko?
What's it going to be like?
Je, hivi nitachoka?
I want to be there.
Hivi kutakuwaje?
Tell me about it, God's prophet.
Ninataka kuwa pale. Hebu niambie kuyahusu, ewe nabii wa Mungu.
And he's going to.
Naye atafanya hivyo.
He's going to tell us all about it. He's going to tell us about it was redemption that got us there.
Atatuambia yote kuhusu hilo. Atatuambia kuhusu ilikuwa ni ukombozi kwamba Mungu yupo, nayo inatayarishwa.
And it's being prepared. You know what he's going to tell us?
Unajua anatuambia kitu gani?
He's going to tell us a divine architect has designed it for us.
Yeye atatuambia kwamba mjenzi wa kiungu ameubuni kwa ajili yetu.
Oh, praise the name of the Lord.
Oh, lo. Jina la Mungu litukuzwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
He says every little detail, everything that we want, how we want it, he's prepared it exactly like it.
Anasema kila mguso, kila kitu tunachotaka, jinsi tu tunavyolitaka kuwa, amekitayarisha vivyo hivyo hasa.
There's so many things he says on here.
Kuna mambo mengi anayosema hapo, sijui yanamaanisha nini, lakini jamani, nafurahi tu.
I don't know what they mean, but man, I just rejoice. He says, I'm going to be his neighbor, and I'm going to be neighbor with Jesus.
Anasema nitakuwa jirani yake na nitakuwa jirani wa Yesu.
I'm going to see Jesus on top of that mountain.
Nitamwona Yesu juu ya huo mlima.
He told us exactly how wide, how far, how big, how deep.
Alituambia haswa jinsi ulivyo upana wake na ukubwa wake, kina chake, naye anasema kwamba nuru ilisemwa hakuna haja ya jua tena, yeye ndiye nuru.
And he says that light, he said there's no need for a sun no more. He is the light. Oh, my, praise the name of the Lord.
Lo, jamani, jina la Bwana lisifiwe.
I want to hear all about it tonight.
Ninataka kusikia kuhusu yote hayo usiku wa leo.
Do you?
Je, wewe?
There's a lot of things we're going to hear tonight ain't written in this Bible.
Kuna mambo mengi tutakayosikia usiku wa leo hayajaandikwa katika Biblia hii.
That's how much he loves you.
Hiyo ni kuonyesha jinsi anavyokupenda wewe.
The divine interpreter to God's word.
Mfasiri wa kiungu wa neno la Mungu.
He was just a man, but it was God's mouthpiece.
Yeye alikuwa mwanadamu tu, lakini alikuwa ndiye kinywa cha Mungu.
The word that he brought was the words of eternal life.
Neno aliloleta lilikuwa ni maneno ya uzima wa milele.
And we believe it when he tells us it's going to be like this, and it's going to sit like this, and the city's going to be like this, and the tower's going to be like that.
Nasi tunaamini anapotuambia itakuwa hivi na itakaa hivi na huo mji utakuwa hivi na namna mnara utakuwa jinsi hiyo, hivyo ndivyo hasa itakavyokuwa.
It's exactly how it's going to be. We believe it.
Tunaliamini hilo, tunaliamini tu.
We just believe.
Why? Because he said it.
Kwa nini? Kwa sababu alilisema.
It's the vindicated prophet.
Yeye ni nabii aliyethibitishwa.
That's vindicated.
Huko ni kuthibitishwa, huko hilo limethibitishwa.
That's vindicated.
Ndugu Joseph anaonyesha picha ya nabii yenye nguzo ya moto.
Praise your name, Lord Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let us just bow our heads as we go to prayer.
Tuinamishe vichwa vyetu. Kwa hiyo tunaenda katika maombi na wakati wa kumwalika Roho Mtakatifu aje awe nasi usiku wa leo.
I want to invite the Holy Spirit to come and to be with us tonight. I want him to be with you in your homes out there, in your churches out there, wherever you are gathered together to hear this word.
Wakati ninyi mlio majumbani mwenu huko na makanisani mwenu huko, popote mlipokusanyika pamoja kusikia neno hili, ninyi ni sehemu ya uchumi mkuu wa Mungu, bibi harusi mkuu wa Mungu.
You're part of God's great economy, God's great bride. And one day he's just going to bring us all together.
Siku moja atatukusanya tu sote pamoja.
There's not going to be distance. It doesn't matter if you're in Australia, you're in South America, you're in Africa, you're in New Zealand, you're in Russia, South America, Central America, New Albany.
Hakutakuwa na umbali, mtu aliyekufa, ikiwa uko Australia, uko Amerika Kusini, uko Afrika, uko New Zealand, uko Urusi, Amerika Kusini, Amerika ya Kati, New Albany. Yeye atatuleta sote pamoja.
He's going to bring us all together. We're going to be united.
Tunaenda kuungana, tunaenda kuwa pamoja kwenye karamu kubwa ya harusi.
We're going to be together at a great wedding supper. Oh, it's going to be so glorious.
Lo, itakuwa utukufu sana, itakuwa ya kupendeza sana.
It's going to be so wonderful. I can smell food.
Naweza kusikia harufu ya chakula.
You know how it is when your wife's in the kitchen and you're getting ready for a big Thanksgiving dinner?
Unajua jinsi inavyokuwa wakati mke wako yuko jikoni na anatayarisha kupata chakula cha jioni kwa ajili ya siku ya kutoa shukurani kuu.
Man, it says, man, it smells good. I can't wait till we eat.
Jamani, wasema lo, jamani, kinanukia vizuri.
It smells so good.
Nasubiri kwa hamu kula, kinanukia vizuri sana.
That's what this message does for me tonight.
Hivyo ndivyo ujumbe huu unavyonifanyia usiku wa leo.
Oh, Lord, it smells so good.
Bwana, kinanukia vizuri sana, ndio naweza kukionja, kiko papo hapo.
I can taste it. It's right there. I want to be ready.
Nataka kuwa tayari.
Love one another, he said.
Pendaneni, alisema, upendo.
Love little children.
Watoto wadogo, pendaneni, ombeaneni, karibianeni zaidi ninyi kwa ninyi.
Love one another. Pray for one another. Draw closer to one another. Let this message sink deep in your heart tonight.
Hebu ujumbe huu uzame ndani ya moyo wako usiku wa leo.
And Lord, let us invite you to come to be with us tonight.
Bwana, hebu tukualike uje uwe pamoja nasi usiku wa leo.
Anoint us afresh.
Ututie mafuta upya, ufungue mioyo na akili zetu.
Open up our hearts, our minds. Keep us refreshed, Lord Jesus.
Tufanye upya Bwana Yesu.
Bless your lambs, Lord, that make the sacrifice.
Mbariki Bwana mwana-kondoo wako atoaye dhabihu.
But Lord, truly we are a needy people.
Lakini Bwana, hakika sisi ni watu wahitaji.
We're human, and through life we have ups and downs and tests and trials.
Sisi ni binadamu na kupitia maisha tunapata kuanguka kwingi na mitihani na majaribio.
What did he tell us? Yes. Are you going to have tests?
Alituambia nini? Ndiyo, utajaribiwa.
Yes.
Ndiyo.
You going to have trials?
Utakuwa na mitihani? Ndiyo.
Yes.
Je, utashindwa?
Are you going to fail?
Ndiyo.
Yes. But he made a way.
Lakini yeye alifanya njia, naye anatutaka tumgeukie yeye.
And he wants us to turn to him. There's many, many requests that have come in tonight that are written in.
Kuna maombi mengi mengi ambayo yamekuja usiku wa leo ambayo yameandikwa, sitazisoma zote.
I won't read them all. What's so wonderful is Father knows them all.
La kupendeza ni kwamba Baba anazijua zote. Baba anajua haja za mioyo yenu, kile kilicho ndani ya moyo wako na kile unachohitaji.
Father knows your desire of your heart, what's deep inside of your heart, and what you have need of. You that are there listening in, he knows your need.
Kwenu ninyi huko mnaosikiliza muda huu, yeye anajua hitaji lako, na tutaamini tu ya kwamba Bwana, tunaamini tutaweka imani yetu pamoja usiku wa leo kama vile haijawahi kuwa pamoja.
And we're just going to believe that, Lord, we believe. We're going to put our faith together tonight like it's never been together.
Nasi tutaamini kwa ajili ya maombi haya Bwana.
We're going to believe for these prayer requests, Lord. You know which they are. You know what my prayer request is.
Unajua hizo ni zipi, unajua maombi langu ni lipi, unajua mahitaji ya watu wako ni yapi.
You know what the needs of your people are.
Bwana, tusaidie, uwe na kila mmoja.
Lord, help us. Be with each one. Do you believe that tonight with all that's in your heart?
Je, mnaamini hayo usiku wa leo kwa yote yaliyo moyoni mwenu?
You reach down, you search your heart, you really believe that?
Mkitulia, chunguzeni mioyo yenu.
Raise your hand and say, Lord, I confess, I believe with all my heart that you're going to answer our prayer.
Kama unaamini kweli, inua mkono wako na kusema, Bwana, naweza kwanza, naamini kwa moyo wangu wote kwamba utajibu maombi yetu. Tunakupenda Bwana Yesu.
We love you, Lord Jesus.
Mungu ni mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Truly you are, Father.
Hakika Bwana Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Ajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi, oh, anajibu maombi, yu mwema kwangu.
Hakika Bwana, wewe u mwema sana kwetu.
You're so good to us. With all of our hearts, Lord, today, we say, Lord, thank you for loving us.
Tunaliamini kwa mioyo yetu yote Bwana. Usiku wa leo tunasema Bwana, asante kwa kutupenda.
We love you with all of our heart.
Tunakupenda kwa mioyo yetu yote Bwana.
Lord, thank you for the message and the messenger.
Asante kwa ujumbe na mjumbe Bwana. Tunaamini kwa moyo wetu wote Bwana.
We believe it with all of our heart, Lord. We're gathered here, Lord, in your presence.
Tumekusanyika hapa Bwana katika uwepo wako.
Thank you so much, Lord, for coming.
Asante sana Bwana kwa kuja. Na Bwana, tunataka tu kujitoa kabisa kwako Bwana.
And Lord, we just want to yield ourselves completely to you, Lord. Lord, we want to hear what you have to tell us today.
Bwana, tunataka kusikia unalotuambia leo Bwana.
Lord, you love us so much, you prepared a place, Lord.
Unatupenda sana, umetuandalia mahali Bwana.
And you told us that we were your attributes from before the foundation of the world, and how you redeemed us.
Nawe ulituambia kuwa sisi ni sifa zako tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na jinsi ulivyotukomboa.
And then, Lord, you sent your prophet messenger in this day, Lord, to reveal all these things to us, Lord, to prepare a bride to go home to be with you, Lord.
Na ndipo Bwana ukamtuma nabii mjumbe wako katika siku hii Bwana, kutufunulia mambo haya yote, kumwandaa bibi harusi aende nyumbani kuwa pamoja nawe Bwana.
We're so happy to be your children, Lord.
Tuna furaha sana kuwa watoto wako Bwana. Na Bwana, kweli Bwana, tunapokuja mbele zako Bwana kwa maombi haya Bwana,
And Lord, truly, Lord, as we come before you, Lord, with these petitions, Lord, none of these things are a surprise to you, Lord.
hakuna hata moja ya mambo haya yaliyo mageni kwako wewe Bwana.
We just read and heard that quote that Brother Joseph had said to us about how that every son that cometh to God is tested and tried.
Tumesoma na kusikia tu nukuu hiyo ambayo ndugu Joseph aliyotuambia kuhusu jinsi ya kwamba kila mwana anayekuja kwa Mungu hujaribiwa na kupimwa.
And Lord, we're tested and tried, but it shows also, Lord, that we're overcomers.
Na Bwana, tunajaribiwa na kujaribiwa, lakini ameonyesha pia Bwana ya kwamba sisi ni washindi, na kwamba imani yetu chini kabisa Bwana, ubinadamu wetu wakati mwingine, hisi zetu huenda kila aina ya mwelekeo, lakini Bwana, katikati yayo yote kuna kitu kilichotia kilindi kweli ndani kabisa ya mioyo yetu Bwana.
And that our faith down deep, Lord, our humanity sometimes, our emotions goes all kinds of directions. But Lord, in the midst of all of it, there's something deep, really, really deep down in our heart, Lord, that's anchored there on thus saith the Lord.
Hiyo imetia nanga pale kwenye salama Bwana, ujumbe huu Bwana, kwamba hakuna kitu kinachoweza kuutikisa Bwana.
This message, Lord, that nothing can shake it, Lord. And we know that if we're Job on the ash heap, sooner or later it's got to come.
Na tunajua ya kwamba kama sisi ni Ayubu juu ya majivu ya kondoo, hivi karibuni au baadaye haina budi kuja ile, najua mkombozi wangu yu hai.
I know my Redeemer liveth. Oh, God, his anchor's so deep, Lord, and we love you with all of our heart.
E Mungu, imetia nanga ndani sana Bwana, nasi tunakupenda kwa mioyo yetu yote.
So, Lord, whatever condition we're in, whatever circumstance we're in, Lord, we just look to you, Lord, and say, we love you, Lord.
Kwa hivyo Bwana, hali yoyote tuliyo nayo, hali yoyote tuliomo kwa Bwana, tunakutazama wewe tu Bwana na kusema tunakupenda Bwana.
Thank you for calling us out.
Asante kwa
Thank you for that we're your children, Lord.
kututoa Bwana.
We love you with all of our heart.
Asante kwa ajili ya watoto wako Bwana, tunakupenda kwa mioyo yetu yote.
Bless and be with the further part of this service. We commit all these requests to you.
Tubariki na uwe pamoja na kipindi kingine cha ibada.
And I was just thinking, Lord, I was thinking about your prophet one time.
Tunayakabidhi maombi haya yote kwako. Nami nilikuwa nikiwazia tu Bwana, nilikuwa nikimfikiria nabii wako wakati mmoja alikuwa akikuomba na kukushukuru tu Bwana, naye alikuwa akizungumza nawe tu, naye alikuwa akisema jinsi alivyokushukuru sana na kukushukuru kwa ajili ya mtu fulani katika Biblia kama vile mtu huyu Yusufu Bwana.
He was praying to you and just thanking you, Lord, and he was just talking to you, and he was saying how that he was so thankful and thanking you for a man in the Bible like the man Joseph, Lord. And I was just thinking, Lord, today,
Nami nilikuwa nikiwazia tu Bwana leo Bwana, ninashukuru sana Bwana kwamba umetupa ndugu Joseph katika maisha yetu, katika mioyo yetu.
Lord, I'm so thankful that you give us Brother Joseph in our lives and in our hearts. And Lord, we love him with all of our heart.
Na Bwana, tunakupenda kwa moyo wetu wote, kuomba tu Bwana kwamba umbariki na uwe pamoja naye, mtie moyo na umtie nguvu Bwana.
And just asking, Lord, that you would just bless and be with him, encourage him and strengthen him, Lord. And we thank you for him. And Lord, you had a plan, you had a purpose.
Nasi Bwana, ulikuwa una mpango, ulikuwa na kusudi, nasi Bwana tunayo furaha sana kuona kusudi hilo, na Bwana kuona tu na kuheshimu na kujiweka sawa na huo mpango, ndicho ulichokusudia Bwana.
And Lord, we're just so happy to see that purpose. And Lord, just to see it and to respect it and to be in line with it, it's what you purposed, Lord.
Si jambo lolote ulilofanya, ni jambo ambalo wewe tulilofanya sisi, bali ni jambo ulilofanya wewe katika kutekeleza kwetu sisi.
It wasn't anything that we did. It's something that you have done and are doing. So we're so thankful, Lord.
Tunakushukuru sana Bwana.
And so we ask you bless him, Lord, and be with Brother Billy Paul and the Branham family, Lord.
Na kwa hiyo tubariki, mbariki Bwana, nawe pamoja na ndugu Billy Paul na washiriki wa familia Bwana, mbariki kila mmoja wao Bwana, tunampenda kwa mioyo yetu yote.
Bless each and every one of them, Lord. We love them with all of our heart.
Utubariki sasa bibi harusi wako sasa tunapojitayarisha kusikia neno lako.
Bless us now, your bride now, as we get ready to hear your word. Bless your bride now.
Mbariki bibi harusi wako sasa, tunakupenda Bwana, katika jina la Yesu, amina.
We love you, Lord. In Jesus' name, amen. He answers prayer.
Anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi, yu mwema kwangu,
Amen. Me, I love him so.
kwani nampenda sana, nampenda sana,
Love I love him so.
nampenda sana, nampenda sana,
Him so.
nampenda sana, yu mwema kwangu.
Praise.
Amina. Bwana sifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.